Jeshi la polisi nchini Tanzania limeanza uchunguzi kuhusu video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wakijaribu kumkamata na kumwingiza kwa nguvu mfanyabiashara Deogratias Tarimo kwenye gari. Tarimo ni mkazi wa Kibaha mkoani Pwani na aliripoti tukio hilo mwenyewe katika kituo cha polisi cha Gogoni jijini Dar es Salaam tarehe 11 Novemba 2024. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Novemba 13, 2024 na msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime, tukio hilo lina uhusiano na mgogoro wa kibiashara. Tarimo ameeleza kwamba alihudhuria mkutano katika hoteli ya Lovin Peak eneo la Kivukoni jiji la Dar es Salaam tarehe 25 Oktoba 2024 ili kufanya mazungumzo na wafanyabiashara ambao walikuwa wakishirikiana nao. Jeshi la polisi linasema kuwa litachukua hatua za kisheria dhidi ya wote waliohusika na jaribio la kumkamata Tarimo kwa njia isiyo halali. Msemaji wa polisi alisema jeshi la polisi linahakikisha litawakamata wote waliojaribu kumkamata na kumwingiza kwenye gari kwa nguvu kama ilivyoonekana katika picha hiyo. Polisi wameahidi kuchunguza tukio hilo kwa kina kwa kufuatia sheria ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya wale wote waliohusika. Jeshi la polisi linahimiza umma kuendelea kutoa ushirikiano taarifa zinazoweza kuwasaidia kupata uchunguzi wa kile ambacho kinahitajika kuweza kupatikana. Mimi ni Ezekia Mtere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.